Wale waasisi wa maandamano ambao wana shida na mpaka wa Uganda hawako kwenye bunge sasa, ilhali wale ambao wanawakilishwa na viongozi wa maandamano hawaoni matokeo ya maandamano. Tunaomba wananchi wa maeneo husika kwamba tunapojadili mambo muhimu ya Kenya, mambo ya mipaka, mambo ya chakula, mambo ya maendeleo, hawapo. Lakini ukitaja mambo ya maandamano na vurugu, watapaza sauti, kinywa mdomo juu, kana kwamba Yesu yuaja. Jambo la pili, wale ambao walikuwa katika serikali ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Mheshimiwa Eugene Wamalwa alikuwa waziri wa ulinzi, alikuwa pia waziri wa miradi ambayo inajulikana kama Galana Kulalu. Alipewa bilioni 14 kupanda mahindi ya humu nchini. Pesa hizo walizibugia, hadi sasa hawakupata magunia hata 10,000. Iwaje sasa wao ndio wanaongoza maandamano kubeba vifuria kwenye kichwa wakidai gharama ya maisha imepanda? Ni kinaya na kejeli kwa viongozi hawa kudanganya na kulaghai Wakenya kwamba wao ndio manabii wa urejesho wa ukombozi wa nchi ya Kenya. Mheshimiwa Raila Odinga alipokuwa na mustakabali na Uhuru Kenyatta, mradi wa ajenda nne kubwa, mkoa wa Magharibi, Turkana, hawakupata hata shilingi moja kwa miradi hiyo ya maendeleo. Watu wa mkoa wa Magharibi hatukubeba vifuria, hatukufanya maandamano kwa sababu tulijua miaka iliyoliwa na nzige itarudi. Miaka imerudi. Sisi tuko katika serikali, wanatulaghai tubebe vifuria kufanya nini? Naomba wanawake wa nchi ya Kenya wasimame na wakashifu viongozi wanaume ambao wamechukua ala za upishi jikoni kufanya kana kwamba ni nadharia ya urejesho wa vyakula na gharama ya maisha. Sisi kama jumba la Senate tutasimama imara na kuwarai polisi wakabiliane na wao jicho kwa jicho, na wananchi wengine ambao ni wapenda amani vile vile tujizoe, tujimwae uwanjani, tuwarai polisi kudhibiti hali nchini, kwa sababu nchi hii ni yetu, hatutahama, tuko hapa hadi tamati. Asante sana na Mungu awabariki.